Hakika kabisa kwamba mwaka 2019 si mwaka mzuri kwa Eddy Kenzo. Msanii huyu wa Uganda anaumaliza mwaka huu akiwa na moyo ulioumizwa, broken heart. Na hii ni kwa sababu mama wa mtoto wake aitwaye Rema ameolewa na jamaa mwingine, na yeye ndio alikuwa anategemea kwamba awe mke wake, na kwa mujibu wa maelezo yake huko nyuma alisema kwamba tayari walikuwa shaoana kidini. Ndio hivyo, Rema akawa amebadilisha mawazo na ameolewa na jamaa mwingine. Kwa kweli Eddy Kenzo tukio hili lilimuumiza sana, na alikiri kabisa kwamba ni tukio ambalo limemtesa kwa kweli. Lakini Rema sio msichana mzuri pekee aliyepo Uganda, wapo wengi, na of course mashabiki wa nchini Uganda ama mashabiki wake mwenyewe Eddy Kenzo wamemrengeshea msichana ambaye wanaamini anaweza kaziba pengo la Rema. Ni mwimbaji ambaye ni mrembo, anaitwa Spice Diana. Hivi karibuni amefanya kolabo na Rosa Ree. Issue imeanza baada ya wawili hawa kuhudhuria pamoja katika tuzo za fashion zitwazo Abryanz Style and Fashion Awards ambazo hufanyika nchini Uganda, ambapo wasanii mastaa nchini Uganda hutupia pamba za kutosha. Kuna picha ambazo Spice Diana aliziweka ambapo inamuonesha akiwa na Eddy Kenzo pamoja na Jose Chameleone, na unamuona Spice akiwa amependeza kweli kweli. Lakini kuna nyingine vile vile ambayo inamuonesha Eddy Kenzo akiwa anatembea pamoja na Spice Diana huku ameshikana kama mtu na mpenzi wake. Baadhi ya mashabiki wakawa wanasema katika picha hizo, wanasema you look good together, mnapendeza kweli kuwa pamoja, mnafaa kuwa couple. Kuna picha nyingine ameweka msanii tofauti pia wa nchini Uganda anaitwa Pia Pounds, ambayo inaonyesha akiwa pamoja na Spice Diana na Eddy Kenzo, na unaona walivyopendeza. Mashabiki wa muziki nchini Uganda wanatamani sana Spice Diana awe na uhusiano na Eddy Kenzo. Hata hivyo, kuna msanii wa Uganda ambaye anaitwa Khalifa Aganaga ambaye anaonekana kama vile ni boyfriend wa Spice Diana na vitu kama hivyo, ama ni mtu ambaye anampenda Spice Diana. Amekuwa akilalamika sana tangu Eddy Kenzo aonekane na Spice Diana katika hiyo party. Kwa hiyo Aganaga amekuwa akilalamika. Kwanza alianza kwa kuweka comment katika picha inayomuonyesha Spice Diana pamoja na Eddy Kenzo akisema, Eddy Kenzo, you are my good friend, but I don't think that you are ready for my beef. This must stop. Kwa hiyo akawa amemuonya Eddy Kenzo, lakini hajaishia hapo, amelalamika vile vile kusema kwamba Eddy Kenzo ni mshikaji wake, lakini anachokifanya sio, na amesema kwamba watu wasimuone analalamika kuhusiana na hii issue, lakini ana uhakika kabisa kwamba baada ya hizo tuzo wawili hao walionekana katika hoteli moja wakiwa pamoja, kitu ambacho kinaashiria kwamba huenda kuna uhusiano umeanzishwa kati ya Spice pamoja na Eddy Kenzo. Kwa hiyo Khalifa anasema kwamba hawezi kukubali kuona kwamba Eddy Kenzo anamfanyia kitu kama hiki. Tusubiri, huenda ikawa ndio couple kubwa inayofuatia huko nchini Uganda, Eddy Kenzo pamoja na Spice Diana, ambao tayari mashabiki wengi wameonekana kuikubali. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.